Baada ya jimbo la Kilifi na Mombasa kuna jimbo la Kwale ambalo linakuja mpaka Lunga Lunga hapa kushikana na Tanga. Hilo pia limefungwa. Kwa hivyo Mdigo anayetoka Lunga Lunga haizi toka Lunga Lunga akaenda Mombasa, ni abaki katika jimbo la Kwale. Jimbo la Nairobi pia limefungwa, na kuna Nairobi City, lakini kuna maeneo mengine ambayo yako karibu na mji wa Nairobi, yote tunaita Nairobi Metropolitan. Yote hayo yamefungwa. So Nairobi kubwa zaidi, eneo kubwa limefungwa kuanzia maeneo ya Kajiado, jimbo la Kajiado limefungwa lote hilo, watu wa Nairobi wabaki Nairobi, ili kujaribu kudhibiti na kupigana na virusi ambavyo kama mnavyoona tayari watu 50 nchini Kenya wameaga dunia. Kuna jimbo lingine kule juu kaskazini mashariki linaitwa Mandera. Mandera limepakana na Somalia. Kama mnavyojua kule majirani yetu huko ni mkono kulia ni Somalia na juu kidogo tuko na Ethiopia. Hilo jimbo pia limefungwa kwa sababu mtu alitoka Mombasa akaenda mpaka Mandera na alikuwa yuko na virusi, akaanza kuambukiza watu wengine kule Mandera. Kwa hivyo Mandera pia imekuwa ni hotspot katika nchi ya Kenya, na hiyo inapakana na Somalia. Kwa hivyo Mandera imefungwa, Nairobi imefungwa, Kilifi imefungwa, Mombasa imefungwa, Kwale hii ambayo inakuja mpaka Lunga Lunga imefungwa pia. Tumeelewana hapo? Hakuna kutoka. Lakini zaidi ya hapo, wiki mbili zilizopita, kwa sababu ya shida ya magari na madereva, manake wakati wote nchi ya Kenya tulisema tunafunga hivi, lakini magari ambayo yanabeba shehena ya mizigo kupeleka katika nchi za majirani lazima iruhusiwe, manake tunataka biashara iendelee, bidhaa ziendelee kupelekwa kule zinapopelekwa, biashara yetu Afrika Mashariki izidi kunawiri. Sasa hiyo ilikuwa inaendelea. Hatujafunga magari na safari za mizigo katika eneo la Afrika Mashariki, unaweza kwenda wakati wote. Lakini tukapata shida sisi tena, naomba tena tuangazie Kenya. Mwezi wa tatu tulikuwa tunapata shida ya kuwa madereva wetu walikuwa wakifika maeneo ya Malaba kushikana Uganda kule, wanaonekana wana virusi. Sasa serikali ya Kenya, mwanzo serikali ya Uganda wakafunga mpaka sisi, wakatufungia mpaka sisi mwezi wa tatu. Tumeelewana hapo? Mwezi wa tatu mpaka wetu na Uganda ukafungwa kwa sababu hivyo. Tukaelewa. Maana tunajua shida hapa si Uganda ama Waganda. Shida ni nini? Shida ni virusi. Tupigane na virusi. Maana zinaumiza watu wetu. Tukaelewa. Na hata kama una shida unafanya nini? Unakaa na wenzako. Mnakaa mnajadili tuje tufanyeje. Tukijua adui wetu sisi si Mtanzania, si Mrundi, si Mrwanda, si Muganda, si Msomali, si Ethiopia. Adui wetu sisi ni kirusi. Nilifuta hili ambalo linakuja kutuharibia mazingira yetu na afya zetu na uchumi wetu. Kwa hivyo tukakaa na Waganda na tumekuwa na mpangilio kwa tukasema wiki mbili iliyopita hakuna dereva Mkenya anatoka Mombasa ama Nairobi kuelekea maeneo ya mipakani bila kupimwa na kuonekana yeye yuko negative. Kama hana virusi ndo aingie kwa gari apeleke mizigo. Kama yuko positive of course anapelekwa isolation. Naanza anafanya quarantine, isolation na treatment. Na ikiwezekana pia tuanze kutrack ni kina nani wamekuwa nao ili tuhakikishe kuwa tunadhibiti huu ugonjwa. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa hivyo huo ndo mpangilio. Kuanzia wiki mbili iliyopita hakuna Mkenya anatoka Kenya kuingia katika lori kupeleka mizigo, whether ni Tanzania, ni Uganda, ni Sudan Kusini, ni Rwanda, ni Burundi, ni Congo, kabla kupimwa kwanza na upate cheti uhakikishe wewe uko negative ndio uingie kwa gari. Kwa hivyo ukiona dereva wa Kenya Amevuka Namanga, ameingia, amefika Longido, yeye yuko negative, hawezi pitia. Na hiyo ndio mpangilio ambao tuko nayo ili kujaribu kudhibiti. Na imagine mpangilio yote na bado tuko na shida hii. Je, kama hatungeisimamia vizuri, labda shida ingekuwa ngumu zaidi. Ya nne, tuongee kuhusu mtazamo wa Kenya nianze kuhusu Rais Kenyatta. Maanake mlisikia Rais Kenyatta aliongea juzi, lakini mtazamo wa Kenya, hasa nikianza na kiongozi wangu aliyenituma hapa, Rais Uhuru Kenyatta. Yeye kwanza anasema wakati wote haiangalii Tanzania kama jirani, anaangalia Tanzania kama ndugu na dada. Katika moyo wake wa Tanzania si majirani, Watanzania ni ndugu. Watanzania ni ndugu, tuwapeleke karibu na sisi, tuelewe na uelewano zaidi, maanake sisi kama ndio sema watu ni wale wale wamoja, na watu hao wamoja tukipeleka pamoja, tufanye biashara, tunawiri, tupigane umaskini, tupate fursa za watoto wetu wapate nafasi za kazi, tuwe nchi ambazo zinaendelea, maanake tuko na nafasi ya kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ijulikane kuwa Mheshimiwa Kenyatta, hiyo ndio ari yake, kuwaleta Watanzania karibu na Wakenya. Na ndio maana ndiye alikuwa rais wa kwanza kuingia ndege na kuingia Chato. Mlisikia kuna rais yote ameingia ndege akaingia Chato, akashuka Chato kumwenda kusalimia Rais Magufuli? Yeye ndio rais wa kwanza kufanya jambo kama hili. Na alipoenda huku kule, walipoongea kuhusu hii shida ya dhahabu, mliona akachukua ndege ya kitaifa akasema chukueni dhahabu mpelekeni Rais Magufuli. Dhahabu ilifika haikufika? Si ilifika jameni? Sote tuko. Kwa hivyo yeye ari yake ni kuona kuwa sisi tunaelewana vizuri na tunafanya mambo yetu zaidi. Nilipofika hapa, mmoja wapo nilipokuja hapa ni kuwa biashara ya Kenya na Tanzania ilikuwa imerudi chini zaidi, kiwango cha chini zaidi nilipokuja hapa mwaka 2018. Itoshe tu nilipo baada ya miaka miwili hapa na hii timu tumeongeza biashara ya Kenya na Tanzania zaidi ya mabilioni na mabilioni. Biashara inazidi kunawiri na tunashukuru sana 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 kwa hayo. Kwa hivyo ieleweke kuwa Mheshimiwa Rais kwanza zaidi ya hapo, unajua hii corona imekuja kuharibu mambo mengi sana. Mheshimiwa Rais, nimwelezee tu leo mjue kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa amepanga tarehe 26 mwezi wa 4 aje asherehekee na Watanzania siku ya Muungano, Union Day, hapa Tanzania. Alikuwa amepanga aje hapa, labda angekuwa na ziara ya siku nyingi zaidi hapa Tanzania kuliko rais yote kule. Wiki nzima abaki hapa. Siku 3 awe Tanzania hapa bara, siku 2 aende Unguja. Kwa mapenzi yake na Watanzania, kuzidi kuleta uwiano ili tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo hili jambo ambalo limebidi sisi Kenya ichukue kuhusu safari za mpakani limebidi si kwa sababu ya Tanzania, ni kwa sababu tunaangazia yule adui yetu sote. Adui yetu sote jameni ni nani? Ni kirusi. Na wahenga wanasema jameni, tafadhali, unajua sisi Waswahili wa Malindi tunasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Kunguru jameni ni ule ndio yule yule panzi, ndio yule yule kirusi. Tukipigana pigana maneno hapa, kurusha maneno, kirusi pale kinaangalia tu, kinakuja dona huyu na kudona yule. Na hiyo haitusaidii. Watu wetu tunavyowapotea tunapoteza nguvu. Kwa hivyo ni muhimu sana tuelewane kuwa sisi tuna mwanzo ieleweke vizuri. Maanake kwa watu wengi sema wanaongea mpaka lakini hawaongei yote. Ijulikane pia aliposema hivyo kuhusu declaration yake ya agizo lake la mpakani, ilikuwa amesema kuwa zaidi Mtanzania anayepimwa na yuko negative aingie kwa gari pia na yeye ailete mzigo wake Kenya bila kushurutishwa. Hiyo watu hawaongei. Na napenda iwe wazi. Vile vile tumesema Mkenya haizi toka, dereva Mkenya haizi toka Kenya Bila kupata kibali kuwa amepimwa na yuko sawa, ili asiende waambukiza wa Tanzania ama Waganda. Ndio vile vile tumesema Mtanzania pia apime hapa, awe negative, aingie kwa gari ende zake, peleke mizigo Nairobi, Mombasa, kokote mna, hata lete Malindi. Kwanza sisi watu wa Malindi tunapenda nguo sana za Tanzania. Hizi mashati hizi na manguo hizi tunapenda sana. Vitenge. Sasa tukianza kuleta maneno haya tunakoroga biashara, tunakoroga watu wetu. Na hatuko hapo kwa hapo. Tumekuja hapa, kazi yetu sisi ni kuleta uwiano, upendo, ushirikiano, tukiamini sisi ni ndugu na kuwa our destiny is one. Si ndio jameni? Kwa hivyo nimweleze tu hivyo muelewe kuwa sisi wito wetu ni nini. Mwisho kabisa, mwito wetu ni nini? Mwito wetu hapa ni tafadhali, tunaomba sana tuwe na subra. Tulifuate jambo hili na subra. I'm requesting you to be calm. Tuwe na subra. Tuwawache viongozi wetu walitatue hili jambo. Na uzuri nimeongea na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kabudi hivi asubuhi, waziri wa masuala ya nje na masuala ya East, mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nimeongea na hivi asubuhi. Nimeongea na waziri wangu, Waziri Rachel Omamo, waziri wa masuala ya nje. Waziri Kabudi sahi yuko ameshikika na mambo ya chama Dodoma. Ameomba fursa mpaka mwisho wa wiki, akishamaliza kazi muhimu ambayo anayofanya kule Dodoma ataongea na mawaziri wenzake kule Kenya. Hawa watu mambo waweke vizuri. Na hilo ndio tunaomba sisi, watu wapelekee mwelekeo kama viongozi, tuendelee kwa pamoja. Lakini tuzidi kupigana ni na adui mmoja tu, kirusi ambacho hakikuzaliwa Dar es Salaam, hakikuzaliwa Mombasa, hakikuzaliwa kwetu Malindi ama Nairobi, hakikuzaliwa Mtwara ama Kigoma. Kimfanya kuja hapa na kisitutatanishe. Kirusi hiki jameni, kisiwe ni sababu sisi tuanze kugongana. Imagine wa Kenya na Tanzania waanze kugonganishwa kwa sababu ya kirusi. Kwa hivyo mimi ninaomba wote wa Kenya wa Tanzania, hisia hizi tuanze kuzileta chini. Viongozi wetu tumewaarifu na wanaanza kulichukulia hili. Wakati tuwe na subra na tuelekeze mambo vizuri. Watutuelekeze njia nzuri ya kufuata ili sisi tusifanye tu biashara ambapo pale tuko na ushirikiano pale ambapo tupo. Tufanye zaidi, zaidi na zaidi maradufu ili tuzidi kukuza uchumi wetu na watu wetu wawe sawa. Hilo ndo ombi langu kubwa kubwa sana kumwelekeza kuwa jameni, mtusaidie kama wanahabari kuhakikisha watu wetu wanakuwa na subra, watulie. Hakuna Mkenya anayemwombea Mtanzania vibaya, na nadhani mimi hakuna Mtanzania anayemdhania Mkenya mambo mabaya. Maana kufanya hivyo ni kama kumwombea ndugu yako mambo mabaya, na ukifanya hivyo sijui utakuwa mtu aina gani. Kwa hivyo sisi tunawaambia Watanzania katika kupigana janga hili, tuombeeni pia kule jameni, tupigane janga hili. Janga hili likikaa kando, sisi tunakuja pamoja, tunaendelea kufanya kazi. Lakini sisi tusianze kubabaishwa hapa na kukorogwa na kirusi ambacho kilitoka sijui ni wapi. Tafadhali sana nimuombe mtusaidie na ujumbe huu kwa Watanzania na Wakenya pia. Tunaloomba ni kuwa wakuwe calm, wakuwe na subra, watulie. Viongozi wetu tumewaarifu, wamelishikia hili, na sisi tunaomba njia mwafaka utatokea. Unajua wazungu wanasema where there is a will there is a way. Waswahili wakasema kwenye nia njia itapatikana. Asanteni sana. Maswali?
Mimi naitwa Abdul Shembea, natokea
Abdul, umekuja saa hii ndio unaanza kuuliza maswali kwanza? Ah, wewe bana, ni haki kweli? Jamani ni haki. Huwa amekuja saa hii ndio anauza swali kwanza. Tuanze dada kwanza kule, wale ambao wamekaa pale, umekuja wewe kaa songa kidogo hapo ngine. Social distance jamani, msikaa karibu karibu. Social distance.
Aha.